Mafanikio ya miaka 4 ya Dr. Samia jiji la Dodoma.
Kwa majina naitwa Sheldon Christopher Kunyanja, ni mganga mfawidhi zahanati ya Msembeta. Zahanati ya Msembeta imeanza kutoa huduma mwaka jana 2024 mwezi wa 6. Kwa kweli imesaidia sana kwa wakazi wa mtaa wa Msembeta kwa sababu kwa mara ya kwanza walikuwa wanapata huduma mbali kidogo, ambao walikuwa wanalazimika kutembea umbali wa kilomita 8 mpaka 12 kwenda kufuata huduma kwenye vituo vya kutolea huduma za afya. Lakini sasa hivi baada ya mradi huu wa kutengeneza zahanati, kiukweli imesaidia sana kwenye kusogeza huduma karibu, hasa kwa wale watu ambao walikuwa na uhitaji mkubwa sana wa huduma za afya. Na kwa sasa hivi kwenye zahanati yetu kuna huduma ambazo zinatolewa, huduma za wagonjwa wa nje, huduma afya ya mama na mtoto, lakini pia huduma ya ushauri na huduma nyinginezo za dharura kama kwenye vituo vingine ambavyo zinatolewa. Lakini pia kitu kikubwa, wakazi pamoja na sisi pia watoa huduma tunashukuru sana kwa ajili ya mradi kwa sababu umerahisisha kabisa mambo mengi, kwa sababu watu walikuwa wanatumia gharama kubwa, gharama ya muda, gharama pia ya kifedha kwa ajili ya kwenda kufuata huduma mbali. Lakini kwa sasa hivi kupitia mradi huu tushukuru halmashauri kwa ajili ya kutoa vifungu pamoja na serikali ya Mama Samia kwa ajili ya kusogezea huduma jirani kwa wananchi wa mtaa Msembeta. Kwa sasa hivi huduma zote zinapatikana katika zahanati yetu ya Msembeta. Lakini pia kitu kingine, wananchi wengi wamefurahi kwa ajili ya kufunguliwa zahanati hapa Msembeta kwa sababu huduma karibu zote zinapatikana, zile zote za msingi, na huduma zote zinapatikana kwa muda wote. Kwa kikubwa tunapenda kushukuru serikali pamoja tumshukuru na mama, na sisi pia kama watoa huduma tunazidi kupata hamasa kuendelea kutoa huduma za afya kwa kuwa tunapata vile vitu ambavyo tunavihitaji kwa wakati, lakini pia vifaa tunavyopata vyote ni viko vizuri pamoja na dawa zinapatikana kwa wakati.
Kwa majina naitwa Poyo na Sitio, mwenyekiti wa mtaa wa Msembeta. Miradi ambayo tumepewa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya shughuli za maendeleo. Mradi wa zahanati ya Msembeta umegharimu milioni 181. Mradi huu faida zake, wananchi walikuwa wanakwenda umbali mrefu, lakini sasa umepunguza bali ya umbali mrefu, wanatoka majumbani kwao wanakuja zahanati. Pili, chumba kimoja cha darasa. Mradi huu umegharimu milioni 23. Umeboresha swala la taaluma. Kama vyumba vilikuwa vitoshelezi, sasa hivi vinatosheleza. Tatu, mradi wa nyumba ya mwalimu. Walimu walikuwa wanakaa mbali Chigongwe, lakini sasa hivi mwalimu atakaa Msembeta baada ya mradi huu kukamilika. Mradi huu umegharimu milioni 50. Nne, kuna kisima cha maji. Mradi huu umegharimu milioni 20. Wanafunzi walikuwa wanaenda kuchota maji kwenye madimbwi, lakini sasa hivi maji wanachukulia tu hapa hapa shuleni. Kwa hiyo miradi hii baada ya kuwa imekamilika imeleta manufaa makubwa sana na yamechochea maendeleo kwenye mtaa wa Msembeta.
Kuna mtaa wa Msembeta ambao tuna ujenzi wa zahanati. Zahanati imekamilika kwa fedha ya serikali shilingi milioni 181. Kati ya hizo serikali kuu ilitoa shilingi milioni 100 na halmashauri ya jiji la Dodoma pamoja na nguvu za wananchi milioni 81.